Wakulima katika bonde la Uyole mkoani Mbeya wameanza kunufaika na mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Iganjo ambao miundombinu yake imejengwa na serikali. Mwenyekiti wa ushirika wa umwagiliaji maji bonde la Uyole John Soda amesema pamoja na wakulima kuanza kunufaika na mradi huo, lakini mradi umekamilika kwa asilimia 80 huku asilimia 20 zilizobaki zikitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Mwandishi wetu Hosea Cheyo anaripoti zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Utekelezaji wa mradi huu unaofanywa na serikali kwa kushirikiana na wananchi wa bonde la Uyole umelenga zaidi kilimo cha zao la viazi mviringo na mboga mboga.
Huu umeanza toka 2006 kwa msaada wa serikali kutuchangia milioni 151, ambapo jumla ya michango ya wananchi ni milioni 40. Unanufaisha jumla ya wanachama 1022. Na maisha yetu awali yalikuwa sio mazuri kama sasa, lakini kwa sasa hivi baada ya kujengewa skimu, kupata maji ya uhakika, maisha yetu yameboreka.
Mradi huu umekamilika kwa asilimia 80, lakini umeanza kuwanufaisha wakulima wengi katika bonde hili na kupata mabadiliko chanya na kilimo cha umwagiliaji.
Namshukuru Mungu aliyotengeneza vijana wetu mpaka dakika hii, maana mboga tunachuma, viazi tunakula, hakuna kitu tuliokosa katika Uyole yetu hii.
Wakati wa kwanza tulikuwa tunavuna labda nina ploti nilikuwa navuna junia kama 10. Kwa sasa hivi inafika mpaka junia 30. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba labda hii skimu tukimaliza kuijenga tunaweza tukafaidika zaidi ya hapa ambapo tunavuna.
Miaka ya nyuma kwa mfano shamba kama hili unakuta nilikuwa napata magunia 7, nimepata sana hapa. Maanake nilikuwa nacheza kwenye 5 hivi. Sasa saa hizi kwa mfano leo yamechimbwa yamepatikana 21. Mimi nadhani ni mafanikio zaidi.
Kutokana na kuzalisha kukamilika kwa ujenzi wa mfereji huu wa kwetu, nimeweza kuzalisha mazao viazi vingi shambani na kujenga nyumba yangu na kupata usafiri wangu kama huu hapa boda boda.
Pamoja na uzalishaji wa viazi mviringo kuongezeka maradufu katika bonde hili la Uyole, wakulima wameelezea changamoto zinazowakabili kwa sasa.
Viazi vinaendelea vizuri, tatizo kubwa ni la soko. Kwa mfano, mara nyingi imekuwa hapa ikinigharimu kama milioni 1.5 kulima eneo, lakini unakuta mwisho wa baada ya kuvuna unapata milioni 1.700,000.
Naam, serikali imewekeza mabilioni ya shilingi katika miradi hii ya umwagiliaji kwa wananchi, lakini katika skimu hii ya umwagiliaji ya Iganjo matunda yameanza kuonekana, ambapo mkulima alikuwa anazalisha kabla ya maji haya alikuwa anazalisha gunia moja kwa ploti, lakini kwa sasa anazalisha magunia 10 mpaka 30 katika eneo ambalo amegawiwa na ushirika wa eneo hili. Kutoka katika skimu hii ya umwagiliaji ya Iganjo, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.